Patie funguo zangu. Nipatie funguo zangu. Hakuna kitu tunaongea.
Wacha kukua hivyo.
Tunaelewana nini?
Tunaweza elewana.
Mpe funguo yake.
Nipatie funguo zangu.
Mpe funguo.
Harakisha. Harakisha nipatie funguo zangu. Sina kwambia nipatie funguo.
Mpe tu funguo, madam. Kama unataka amani, mpe tu funguo.
Nipatie funguo.
Mpe tu funguo.
Tutakutana kotini huko. Nipatie funguo zangu wewe.
Kwani hutaki
Wacha
Kwani oh.
kumpea funguo?
na
Hataki kwenda mguu.
Hiyo gari na ni mimi nimeinunua na pesa zangu. Hebu leta. Nipatie funguo zangu.
The killer wife.
funga mdomo.
We, tukutane kotini tarehe 18, tukutane huko kotini.
Ona. Babe, tunaweza ongea.
Mpe maneno ya mwisho.
Tunaongea vitu gani?
Mpe maneno ya mwisho.
Mimi niongee na wewe. Don't count me in your life forever. Umesikia? We.
Ai, sasa unaniuliza nini mimi?
Si wewe ndio umeharibu?
Sasa unaniuliza nini?
Si umeharibu?
Hello? Hello? Uko wapi? Acha kunipatia story, hebu wewe nilete funguo. Kutoka saa zile nilikwambia uniletee funguo hadi saa hizi. Kwani unakuja na nini? Hebu kuja, hebu niletee hizo funguo saa hizi. Si mambo ya mapenzi nilikwambia uachane nayo. Mimi na wewe nilikwambia tuko pamoja. Si nilikwambia? Hebu mimi niletee, mimi nataka gari. Acha hizo story. Hiyo mambo hebu wewe jiwekee, mimi sitaki hiyo maneno. Wewe niletee funguo zangu hapa. Hebu ambie huyu mtu aniletee hizo funguo.
Hello? Sasa mimi unanitukania nini sasa tena? Si mwanako ndo amenipea simu. Si ukuje umletee simu, si yeye ndo ametoka hapa kunivuruga.
Hebu mwambie harakishe. Mwambie harakishe.
Ametoka hapa kunivuruga. Hello? Na si ungeambia bwana yako kwa barabara unakuja. Sasa mbona mnashinda mkinisumbua?
Kwani anakuja na magoti kutoka saa zile nilimwambia mpaka saa hizi.
Anasema anataka kuongea na wewe.
Hello? Nimekwambia uniletee funguo, acha story nyingi. Unakuja kutoka saa zile ulianza kuniambia unakuja. Hebu niletee funguo saa hizi, saa hizi. Ni wewe nimengoja hapa hivi. Na unajua unanichelewesha, nafaa nikuwe niko kazini saa hizi. Si unajua hivyo? Hiyo mambo ya mapenzi mimi sitaki hati unashinda ukiniambia hapa kwa simu. Mimi nilikwambia mimi mambo yako sitaki. Wacha ngoja tuone vile kesi itaamuliwa huko, lakini mimi mambo yako mimi sitaki. Hebu niharakishie bana. Kwani nitashinda hapa kama nimekungoja? Wewe unaona sina kazi nyingine ya kufanya kwa hii dunia. Ni kushinda tu kama nimeketi chini nikikungoja, eh? Yeah? Pole nini? Sitaki story na pole. We niletee funguo saa hizi. Vitu gani? We niletee funguo saa hizi na uache kunisumbua. Mimi nilikwambia tuweze rudiana. We hebu niletee funguo zangu.
Wa.
Huyu mtu kumuitisha funguo kutoka saa zile nilimwambia. Now it's almost 2 hours. Kuniletea tu funguo hapa. I'm even left for work. I'm supposed to be niko kazini. Hebu angalia saa hizi ni saa ngapi? Naelekea saa 4. Naelekea saa 4. And I was supposed to be at work saa 2. Almost 2 hours.
Hello. We, nimefika.
So ako wapi huyo? Ama sio yeye anaongea huko?
Ah, nimefika, sikuwa mbali. Niko hapa.
Nitashinda ni kama nimekuitisha hizo funguo. Kutoka saa zile nilikwambia.
Mimi kuja tuongee.
Tunaongea nini?
Tuelewane, tusikizane.
Hakuna kitu tunaongea kuhusu nini?
Tunaweza elewana.
Hakuna story tunaongea.
Usisikize huyu. Hawa ni watu wenye anatafuta fame na mambo za watu.
Nisimsikize kwa nini? Hakuna aje.
Sana mtu kaa huyu.
Si ukweli ni kwamba, si ukweli ilijulikana kwamba wewe uko na mtu mwingine huko nje.
Huyu unajua uwezi, unajua hizo vitu zote ni kuedit wameedit.
Ameedit.
Unajua huwezi jua ama ni kutumwa ametumwa.
Ehe. Sawa, ameedit.
Huwezi jua.
Zikapatikana aje kwa simu yako?
Madam.
Wewe usiniongeleshe.
So, boss, acha niongee.
Mambo za nyumbani achana nazo.
Acha nimuulize swali. Kwa sababu anasema kuedit.
Muulize.
Niliedit nikaweka kwa simu yako. Nasimama hapa.
Hebu niambie.
Simama hapa. Tuongee tuelewane.
Najua huwezi jua mtu. Siku hizi teknoloji iko juu sana.
Iko juu.
Sana sana iko juu sana.
Hata wewe unajua hiyo technology eh? Si hata wewe unajua hiyo technology. Ndio sasa unataka kusema ati unafikiri ilikuja aje kwa hiyo simu yako? Ilikuja hapo aje?
Huyu ndo anaweza tuambia. Hao ni kitu wamepanga hawa.
Anatuambia mani, si wewe ndio sio simu ni yako?
Acha nikwambie tu.
Mnatumianga na yeye.
Hiyo simu mnatumianga na yeye, si ndio? Ndio nasema tuambie. Eh?
Hatutumii na yeye.
Alafu na ilikuja aje kwa hiyo simu yako? Hebu niambie.
Okay.
Nipatie funguo zangu. Mimi hata sitaki story nyingi.
Ah, ufunguo sikupei.
Hakuna kitu tunaongea. Hata unipei funguo zangu.
Ufunguo unless ai.
Hebu nipatie funguo zangu.
Acha nikuulize aje. Mali tulianzana hivi. Hatuwezi tukakaa chini tusikizane.
Hebu kuja hapa. Hebu niitishie huyu mtu funguo. Maana mimi hata sitaki story za huyu mtu. Unashinda kunisumbua nini?
We.
Hebu niitishie funguo hapo.
Wewe.
Usiniletee zile drama zako mimi.
Wewe.
Usiniletee drama zako.
Hebu nipatie funguo zangu.
Au acha nikwambie babe. Hii mambo tunaweza ongea.
Sitaki hata uniite babe.
Wewe bado ni bwanangu.
Ile siku kutoka ile siku wewe ndio kutoka ile siku tulikuwa tunapeleka tunaenda kuona mtoto hospitali.
Mimi nakujua tangu 15 years mali tulianzana, si tulianzana? Tulianzana tukiwa wadogo sana.
Kutoka hiyo siku.
Mi hakuna mtu mwanaume mwingine najua kama si wewe.
We. Aha. Na huyo mwenye mlikuwa mnaongea naye kwa simu alikuwa ni nani?
Eh, hakuna mwingine najua. Au ni kuniekelea tu.
Walikuwa nakuwekelea mpaka
Bro, can you have a seat?
Unaniekelea tu.
Umpatie dakika tu moja akuongeleshe kenye anataka, akupee key yako uende. Wala nini?
Wewe unaongea ukiwa kaa nani sasa?
mimi hata sitaki, mimi sitaki story. Sitaki kusikiza
Wewe
Si mimi
story.
unaongea, ninyamazie.
nakusaidia akae chini. Usinipoint.
We.
Ona.
Hakuna story. Unataka kuja
Huyu mtu ametoka kunivuruga hapa boss.
Siwezi pigana.
tena kuwa mkali.
Ametoka hapa kunivuruga.
Babe, siwezi pigana.
Anapiga
Na shida ni nini?
Siwezi pigana.
mateke, ona. Alikuwa anapiga stuli zangu teke.
Nataka tu tuelewane. Hiyo ndio ufunguo.
Nipatie funguo zangu.
Funguo
Hebu
Ongea na bwana yako.
sikupei.
nipatie funguo zangu.
Acha tu funguo siwezi kupea.
Mimi nipatie funguo.
Kitu mimi nataka tuelewane.
Huwezi. Tunaelewana nini?
Ehe.
Tunaongea kuhusu nini?
Tuelewane. Wewe ni bwanangu.
Eh?
Una expect nitafute mwingine wapi?
Hakuna. We tafuta. Ah, wanaume ni wengi huko. Hii dunia ni kubwa, wanaume watu ni wengi huko.
We. We ni wangu, hata tufanye nini?
Hakuna.
Hata tufanye nini?
Mimi si wako.
We ni wangu na utaishi kuwa wangu.
Mimi si
Kitu mimi nataka nijue tulee watoto.
nakwambia mimi si wako. Si nilifile divorce.
Mi na wewe. Mi na wewe. Tuliona kweli haki tuachane? Eh?
Na wewe mbona umeanza hii mambo ya kuleta hii mambo ya unfaithfulness kwa marriage?
Tulia. Hapana.
Wewe nia yako ilikuwa mimi unataka ni wawe ubaki na hizo vitu. Hiyo ndio kitu ilikuwa. Hebu angalia vile sasa, angalia mambo yaliyosababisha kwa mtoto. Hata sioni kitu tunaongea kuhusu.
Tunaweza ongea.
Hata hakuna kitu tunaongea nini?
Tunaweza ongea.
Mimi hata usijaribu kunishika.
Baba Mary, tunaweza ongea.
Usijaribu hata kunishika. Hebu ongea ukiwa huko.
Tunaweza ongea.
Ongea huko.
Tunaweza ongea.
Ongea ukiwa huko.
Yeah.
Ongea unasema nini?
Ndo ujue hii shida yote mahali ilitoka. Yeah.
Shida si ni wewe, shida ni wewe.
Shida ni wewe. Shida si mimi, shida ni wewe.
Ni nani? Mimi niko na shida gani?
Hukuwa na time yangu.
Hiyo muda wote tumekaa 15 years, tumezaa watoto wawili.
Wewe umezunguka kwa hii hizi nini?
Tumezaa na wewe watoto wawili. Hiyo 15 years tumekaa na wewe. Pesa zote nimeinvest kwako, nyumba nimekununulia, gari nimekununulia.
Ni miaka ngapi?
Shida ni nini tena ati unaniambia ati alafu sasa unarudi unasema ati sina time na wewe.
Na appreciate kenye umenifanyia. Lakini
Kwani nyi wanawake
hauna juu umekuwa tu ni kutafuta kutafuta. Ulikuwa unanichukua uniweke tu kwa nyumba. Wewe ulikuwa unaniweka tu kwa nyumba.
sija kufungulia paka biashara?
Ni sawa umenifungulia, lakini ulikuwa unaniweka uniweke tu kwa nyumba.
Si biashara nimekufungulia. Alafu sasa shida ni nini? Kwa nini?
Eh?
Shida kwani ilikuwa ni nini?
Maisha tu ni kuniweka tu kwa nyumba. Kwani hakuna kitu kingine nahitaji kwa maisha?
Uko na kazi, uko na watoto wa kulea, uko na nyumba.
Okay, mara ya kwanza ukinipata, ulinipata tulifanya nini?
Si nikutoa kwenu.
Alafu sababu ya kunitoa kwangu ni
Ehe. Si ilikuwa nikuje
kwetu. Sababu ya kunitoa kwetu tukae, si ndio?
si ndio tulikuwa tunaoana mimi na wewe.
Pamoja na upendo.
Tuishi na upendo. Hiyo upendo wewe ndio umeivuruga.
Unataka kuniambia sije na usifanye nini?
Wewe ndio umeivuruga.
Sitaki kuongeza mambo ya kitambo. Lakini nataka tu solve hii.
Mambo gani?
Juu mama yako ndo ameleta hizi mambo zote.
Hakuna kitu.
Na wewe mambo ya familia yako utakangi kuambiwa.
Unataka kunisingizia tu, wewe unataka kusingizia tu mamangu.
Sikukusingizia. Sikukusingizia.
Usijaribu hata kuongea kuhusu mamangu hata kidogo. Unasikia? Unaona hao wanaume hao wenye unasema hao? Hao si ndio watu wako hao?
Si watu wangu.
Toka uende huko.
Si watu wangu, mi siwezi kuwacha.
Toka uende kwa hao watu. Mimi nipatie funguo zangu na mimi wewe umenitosha.
Mi hebu ni hapana. Ufunguo sikupei ufunguo.
Sitaki. Mimi watoto nitajilelea mimi mwenyewe. Mimi naweza shindwa kulea watoto.
Nataka kuniambia nataka kuchukua hadi watoto.
Kesi siko kotini.
Siwezi chukua watoto. Na anyway hatuachani.
Kesi iko kotini.
Hatuachani.
Tunaachana. Kwa nini hatuachani?
Unipende.
Siwezi kupenda.
Lazima unirudishe. Juu sijaipenda mtu mwingine.
Kama hiyo roho yako umeweza kupenda mtu mwingine, unafikiri mimi pia bado utaweza kunipenda?
Nani anakudanganya nimependa mtu mwingine? Mbona unasikiza watu wengine?
Huyo kwani huyo mtu huyo kwani unafikiri ilikuwa ni uongo?
Ni uongo. Watu wanasingiziwa huku nje.
Ilikuwa ni uongo aje na vitu walikuwa wanasoma kwa simu yako? Si walisema kwa simu yako?
Watu wanasingiziwa huku nje.
Eh?
Nilikuuliza aje, hii simu unapeanga Mary? Ah, si Mary, Jane.
Eh.
Eh, sinapeananga. Wewe unajua ni mambo gani gani anafanyanga?
Unampeanga. Na sasa unataka kusema
Na mimi sifuatiliangi.
Na mbona sasa imekuwa wewe mpaka hata huyo daktari si mnajuana?
Wewe nilijua na yeye juu ya hosi. Vile tulienda hosi.
Hapana, wewe unanidanganya.
Mwenye alinijulisha na yeye ni Jane.
Hiyo mipango si niliona hiyo mipango wewe ulikuwa umepanga na daktari mkuje muniue.
Hapana.
Na kisa ikakuwa baadaye wale watu wa vile walinikosa ikabidi wakafanya nini? Wakafanyia madhara yenye walifanyia mtoto wetu, wakamnajisi.
Hapana.
Sasa unataka tuongee?
Acha tumalize tu, lakini si mtoto ni kupona napona.
Ah.
Tutamuelezea tu vizuri.
Hapana, hapana. Mi hata usijaribu kunishika.
Tunaweza kaa chini.
Usijaribu hata kuniambia mambo yoyote. Wewe fanya hivi. Nipatie funguo zangu, mimi tuachane.
Funguo sikupei.
Tukutane siku ya kotini, tunakutana tarehe 18 mwezi wa 4.
Mimi kile nataka kwako ni mapenzi. Kwako.
Tukutane huko kotini.
Mbona tupeleke hiyo? Kwani tulipatana kwa koti? Tukishikanishwa tulikanishwa na wewe kwa koti. Na mbona tusiongee?
Hatukushikanishiwa kotini, lakini haya, sasa hiyo mambo yote yenye unataka kuniambia ni mambo gani unataka kuniambia?
Ni ati bado nakupenda.
Aha, haya niambie, hebu niambie mambo yote yenye unataka kuniambia.
Bado nakupenda na nataka tulee watoto pamoja.
Niambie wewe kila kitu umalize unipatie funguo tuachane.
Ufunguo sikupei. Uzuri ni ati ukae ukijua mimi bado nakupenda.
Funguo zangu utani. Gari ni ya nani?
Gari iko siko kwa jina yangu.
Nani amenunua?
Ni sawa, ni wewe ulinunua juu unanipenda. Kwani ulinunua juu unipendi?
Ehe. Nilinunua juu nakupenda. Alafu sasa kwa nini ikakuwa wewe ukapenda mtu mwingine?
Hai. Mimi sikupenda mtu mwingine, achana na watu.
Kwa nini mkuwa na uhusiano na mtu mwingine? Na mbona ulikuwa umepanga kuniua?
Tulisemanga kwa hii familia yetu, siwezi kuwa. Tulisemanga kwa hii familia yetu tupendane na tukue na trust. Sasa umeanza kusikiza na tusisikize watu wa nje.
Hiyo ni kitu tulisema.
Sasa unasikiza watu wa nje. Mtu kaa huyu na mtu anataka wakuharibie boma na already ishaharibika.
Hata imeharibika na wewe ndio kisa. Kwa sababu kama isingelikuwa ni hivyo,
Sio mimi niliharibu boma, naharibu boma na
ni yeye ndiye
Ah, hapana, ni
nini?
ameharibu boma. Wewe
wewe.
Na
Ni wewe
umeharibu boma.
usijaribu niendelee kuvurugu zako.
uliniharibia. Ati wewe ndio uliharibu.
Na mimi niliharibu swali tu, niliharibu boma yako na nini?
Wewe ndio uliharibu.
Hata huyu alifanya vizuri sana nikajua siri yenye umekuwa ukinificha.
Thank you sir. Thank you sir.
Sijui hata umekuwa na wanaume wangapi huko.
Yaani unasikiza watu wa nje.
Niliharibu na nini?
We funga mdomo.
Usinipoint.
Nipatie mimi nataka funguo zangu za gari.
Funga hiyo mdomo. Ai babe, acha kwa hivyo.
Story mimi hata sioni kama
Wewe kwanza hata sijui we nifungie mdomo wewe.
Badala uongee na bwana yako vizuri, umwambie
angalia anasema vile anasema ati anipatie funguo. Gari mimi nilinunua na pesa zangu.
good.
Na nimejaribu hata ukimwangalia. Kusema ukweli, kwa kusema ukweli
Hiyo ndio ulikuwa umenunua?
Funga mdomo.
ukimwangalia hivi, shughuli zote si ni mimi.
Unacheka nini? Nini unaona hapa fani?
Eh?
Nyenye. Babe, acha nikwambie.
We, hakuna mimi hata usijaribu kuniita, usijaribu hata kuniita babe.
Acha nikwambie.
Ati sasa ndio unataka kuni babe babe saizi?
Haya sawa. Baba Mwangi.
Hapana. Wewe ngoja. Hebu fanya hivi. Hebu nipatie funguo zangu. Nipatie funguo zangu.
Chris. Haya Chris, acha nikwambie.
Ah. Niambie kama bila ya kunishika.
Wacha kuwa na roho ngumu.
Hebu niambie bila ya kunishika.
Eh?
Hebu niambie.
Mbona nisikushike na wewe ni wangu?
Hebu acha.
Mbona nisikushike?
Mimi si wako tena. Mimi tuliachana.
Si ni mimi nimeishi kufua hizi nguo.
Mimi watoto mimi nitajilelea. Nitajilelea peke yangu.
Si watoto ni wetu.
Ni wetu. Wewe utakuwa ukikuja kuwaonea huko kwangu.
Hapana, hapana.
Mtoto alitoka wapi?
We funga mdomo. Mambo haikuhusu kwa hii familia, achana nayo.
Mtoto ako karibu kudischargiwa.
Acha.
Chana na mimi. Na boss, yeye ameshikilia.
Mtoto ako karibu kudischargiwa. Kesi iko kotini tarehe 18 tunakutana na huyo kotini.
Ni sawa.
Juu nilisha file huko, tunaenda kuachania huko. Koti vile itaamua, hata kama utawekwa ndani.
Lakini hatukupendana kwa koti.
Kama utawekwa ndani, mimi sitaki kujua uamuzi wa koti.
Babe.
Kila mtu maisha yangu mimi na uniondoe
Watu wanaongeanga na
Na
kwa maisha yako.
wanasolve.
saizi anafaa kuwa amezuiwa.
Wewe funga.
Yeah?
Mimi sijui nini wewe nakusumbua.
Yeye anafaa kuwa sahi.
Wewe sijui ni nini nakusumbua.
We.
Ni jaribu.
Wachana na mimi bwana. Niko kwa show yangu my friend.
Nilikwambia unijui.
Hata Huh?
Show yako nini?
Kwa nini unasumbuana? Hebu simama hapa. Hebu simama hapa. Unamuuliza nini?
Juu yeye ndo ameleta hizi mambo zote.
Unataka sasa, yani unataka sasa yeye akuwe yeye ndio kisingizio kwamba yeye ndiye amefanya tukosane.
Lakini si yeye ndo ameleta mambo zote.
Unataka yeye akuwe kisingizio wewe ndio umefanya, sasa yeye ndiye amefanya tukosane.
Ati.
Na ni simu yako iko na maneno yako.
Lakini angalia, tukipatana na wewe,
Hakuna kitu naangalia. Sasa ndio umeona, sasa unaona kama niko mzuri sana eh?
si unisikize.
Ule wakati mwingine ulikuwa unaona ukuwe na mtu mwingine.
Sijaiona ubaya yako. Mbona usikae chini tusikizane, tuongee?
Hapana. Hata kama ni kuongea, tunaongea.
Watu kaa hawa ndo wanaharibingi boma za watu.
Wacha nikwambie, wewe familia hii boma wewe ndio umeharibu.
Unafikiri wameharibu boma ngapi? Si mimi.
Na imesambaratika juu yako.
Jisa,
Sasa angalia madhara yenye umeletea watoto wako. Watoto wewe umejizalia wewe mwenyewe.
najua nimekosea. Na wacha kuniangalia, wanikondolea hapo macho kama mtu akaa wazimu.
Juu wewe kila saa ni huyu tu, juu unataka tu awe akuwe yeye ndio kisingizio ya mimi na wewe kukosana na yeye.
Acha nimuondokee. Acha nimuondokee.
Acha nikwambie.
Eh?
Acha kusema ni mimi.
Tukae chini tuongee. Mimi nataka tulee watoto. Na mtu akikosea, yusamehewa na akikubali.
Sasa tulee watoto. Hiyo wakati mwingine huko unataka tulee watoto. Hao watoto ni hao wenye hao ndio na.
Niliishi kutaka tulee watoto. Sikuwa nataka tulee watoto, kwani yaani ukumbuke kile yote nimeshai kufanyia kwa hii maisha. Hiyo huyo haka uzuri kadogo tu kenye unaweza kumbuka.
Mimi hata sioni kitu kubwa hata naweza sema kwa hii maisha umenifanyia. Kunizalia tu hao watoto wawili.
Hakuna, hakuna.
Hakuna kitu kingine.
Kukuzalia si kawaida.
Eh? Peke yake hao tu, hakuna kitu kingine ninaona kubwa umenifanyia kwa hii dunia.
Si kitu ya maana.
Ni hao watoto wawili tu wenye umenizalia.
Hakuna. Yaani hakuna kitu nimekufanyia.
Hakuna kitu kingine. Hakuna ni nini kingine? Hebu hesabu niambie. Anza kuhesabu saa hizi.
Kuna mambo mengi sana.
Gani?
Wewe ukikuja kufanya hii kazi tulikuwa wapi?
Gani?
Si tulikuwa na shida sana. Nilikuvumilia tangu hiyo time ulikuwa na shida hadi saa hii.
Ulinivumilia, but nini ulinifanyia?
Nini nilikufanyia? Nilikutia nguvu, nilikuwa natafuta pesa na kuja na tunakula na wewe.
Kwani saa hii ndo unaona ni ngumu sana?
Wacha nikwambie, wacha kujifanya ati sasa unataka kuonyeshana mimi sikuwa na majukumu. Sasa tumepata pesa, umejawa na kiburi, sasa unataka ati ushikane na wanaume wengine huko hivi.
Si kiburi. Si kiburi, mi nataka tuelewane. Mi nataka tuelewane.
Haya, kuelewana ni wewe unipatie funguo zangu.
Funguo sikupei haki.
Funguo unanipatia.
Ufunguo sikupei.
Si nilitoa pesa zangu nikanunua gari.
Sawa.
My own money. My own money. Nikatoa nikanunua gari.
But hizo pesa zikikuja zilikuwa zimetoka wapi? Sisi wenyewe wote pia mimi nilitafutia, nilichangia.
Hakuna. Ulichangia na nini?
Nilichangia. Mara ya kwanza ukienda ulikuwa unaenda wapi mara ya kwanza? Ni Canada ama ilikuwa wapi? Ni siku kuchangia, hakuna pesa nilitoa upate za kwenda.
Sasa hizo pesa kidogo hiyo tu, hiyo kidogo ndio unataka kujisema.
Hiyo pesa kidogo, lakini nilichangia ndio ikaleta hii nyingi.
Hiyo 30K ndio unataka sasa dunia yote ijue ati ulinipatia 30K.
Lakini ni sawa. Ni sawa lakini at least nilisaidia.
Kwani mimi nimekufanyia mangapi kwa hii dunia?
Ni mambo mengi.
Na mpaka saizi ati unataka eh?
Nimekufanyia mambo mengi yenye saa hii huwezi kumbuka.
Hebu wacha fanya hivi. Sawa, umenifanyia mambo mengi, si ndio? Sawa, nipatie gari.
Gari siwezi kupea.
Sasa wewe, mimi hata hakuna
Mi nataka uniashue, nitakupea ufunguo, ukiniashua utanipenda.
hey, unataka
Uniashue tu utanipenda. Mi gari ya nini, ufunguo ya gari nitakupea. Nitakupea.
Oh, unataka kupendwa.
Nataka kupendwa.
Unataka kupendwa.
Na msitaki kupendwa na mtu mwingine kama si wewe. Kuna mtu mwingine nataka.
Kama sio mimi. Mbona bado niko na wasiwasi na wewe?
Mbona ukuwe na wasiwasi?
Sina imani na wewe. Sina imani na wewe hata kidogo.
Kwenye kote tumetoana. Sasa unaweza kuwa na wasiwasi?
Huko kwenye tumetoka. Bado niko na wasiwasi.
Mbona hizo ni
Kwa nini wewe upange mimi niuliwe na turudi tena tuishi tulale tu kwa ile nyumba moja ile tulikuwa na under the same roof, the two of us. Saizi ningekuwa kwa jeneza.
mambo zio happen.
Eh?
Au ungekufa.
Alafu sasa wewe unaniambia
Hizo mambo zote zimepangwa na watu wenyu kama hujui.
watu wetu, yenye kwa simu yako. Watu wetu ndio walipanga, wakaleta kwa simu yako.
But unajua jamaa wao ndo wamenifa. Unajua kuna vitu zingine unaambiwanga ni lazima maisha yako ichukuliwe. Utafanya nini?
Mimi nimekuambia sasa wewe fanya hivi. Patie funguo zangu. Tuone vile koti itaamua kuhusu maisha yetu na watoto wetu. Then kutoka hapo we can just part ways.
Usikuwe hivyo.
Mimi umekuwa ukinijua na nilikuwa ninakupenda sana.
Usikuwe hivyo. Juu sasa hii mambo yote imejuli, mimi nakupenda zaidi, wacha sasa sana, mimi nakupenda zaidi.
Mimi nilikuwa nakupenda sana. Hapana. Hakuna upendo.
Zaidi.
Upendo hiyo deal yako hiyo, deal yako sasa imebounce.
Lakini saa hii mambo zetu tungekuwa tunaongelelea kwa nyumba. Tungekuwa tunaongelelea kwa nyumba. Lakini si kwa vitu kaa hizi. Hizi ni vitu za kuharibia.
Kuna kitu kingine ya maana unataka kuniambia?
Ni ati nakupenda.
Hiyo tu. Hauna kitu kingine ya kuniambia?
Hiyo ndio kitu ya maana sana.
Keti hapa uniambie mambo yote yenye unataka kuniambia. Hebu keti hapo. Keti hapo uniambie mambo yote yenye unataka kuniambia. Juu sioni kama utakuwa na nafasi nyingine ya kuniambia mambo kama hiyo unataka kuniambia. Hebu niambie.
Usikuwe na roho mbaya. Ni ati nataka uangalie mali tumetoka mimi na wewe. Tumetoka mbali. Maisha tumeanza mbali. Tumeanza bila kitu. Mbona kitu kidogo ikuje tulete shida? Mbona mtu atoke tu from nowhere kuja tuharibie maisha yenye tulijenga mimi na wewe?
Wewe unajua. Mbona wewe umepoteza uaminifu kwa hii ndoa?
Kufika mahali tumefika, tumefika tu juu tunaaminiana.
Sasa huu ni uaminifu.
Makosa ina happeningi.
Na sasa kama wewe ulikuwa unanipenda, makosa huwa ina happen.
Do things. Vitu zina happeningi.
Na wewe ulikuwa unanipenda. Sasa hii unaangalia mambo vile iko sasa. Can you see whatever is happening?
Mambo sasa ni ngumu.
Saizi hata angalia majirani wote huko hivi wanajua. All the neighbors huko hivi wote wanajua. Eh?
Sawa, najua nimekosea, lakini
You put myself into shame. Hata wazazi wangu vile wameishi kujua vile ninakupenda. Wazazi wako hata wanajua. Every other time they call me to ask how is our daughter. Saizi sasa wewe ndio huyo unaleta hii mambo kama hii. Sasa wewe ujue vile utaenda kuambia huko nyumbani vile that tumeachana.
nashukuru.
Kwanza hiyo siku tarehe 18 ile siku ya kwenda kotini. Make sure you call your parents wakuja hapo hata wasikize kesi ikiamuliwa. Unasikia?
But unajua hii mambo yote imeanza na kwenyu. Wewe si unajua hivyo.
Imeanza na kwetu kama
Ulikataa huku niteteanga kwenyu, huku take hata time ya kunisikiza venye natreatiwa kwenyu. Kuna siku umeniacha kwenyu mwaka mzima. Si ndio?
Yeah.
Unajua mambo zenye nilipitia na huyu mtoto wangu.
Mbona wewe hukuniambia wakati nilitoka France?
Juu.
Wakati nilikuja, mbona wewe hukuniambia?
Sasa huko unataka kuambiwa, ningekuambia jana huko unataka kusikia.
Ati
Wewe ni familia. Kitu ya kwanza ulikujanga, si ulikuja kwa mamako na babako. Huko ndo uliendanga. Hukutaka kunisikiza.
Nilikuja nikakuchukua na tukaenda na wewe nyumbani.
Nikakwambia babe, nataka tuongee. Uliniambia tutaongea, cha kwanza nipumzike. Acha kwanza sijui naenda kufanya nini. Nimeitwa sijui na nani, nimeitwa sijui like hauko.
Sasa hiyo ndio reason ya wewe kufika. Hiyo muda wote yenye tumekaa hapo.
Mimi na wewe. All that time na yani hujapata hata ile nafasi ama hujaweza hata kuniambia kwamba ati kuna kitu kuna nafasi yenye nilikuwa tuongee na wewe na hatukuweza kuongea. Umeshinda umenibeba moyoni, umeniwekea mambo moyoni. Alafu saa hizi sasa unakuja unafanya mambo yako huko nje ati kwa sababu ni kama ni revenge ulikuwa unajifanyia, si ndio?
Si revenge.
Hii ni revenge.
Revenge. Kulingana na vile tunafunzana kwa kanisa, hasira inafanyanga anything.
Sasa ulitaka revenge, you've lost everything. You lose me, you lose your children, you lose everything.
Tunaweza elewana.
Gũtirĩ ũndũ tũngĩiguithania niĩ nawe.
No tuiguithanie ma.
Gũtirĩ ũndũ, hakuna huko kwenye huko kama ulikuwa unajua hivyo kutoka hiyo mwanzo hapo, hivyo ndivyo ulikuwa, hivyo ndivyo ungefanya.
Tondũ ona kũrĩa tumanĩtie kũndũ kũraihu. Wish ungenisikiza.
Nipatie
Wish ungenielewa. Ungejua.
kukuelewa, mimi nakuelewa vizuri sana. Hebu nipatie funguo zangu.
Funguo sikupei.
Nipatie funguo zangu.
Funguo sikupei.
Nipatie funguo zangu.
Kwani ni nini tena mnapigana?
Nipatie funguo zangu.
Ufunguo sikupei.
Unapatia
Bro, kwani
Ufunguo sikupei.
funguo zangu unanipatia.
muelewani?
Ufunguo sikupei.
Ni nini? Madam, si uelewani na nini?
Hakuna kitu tunaelewana na huyu.
Si muelewane jamani. Umiza mtapasua.
Hakuna kitu.
Wacha tusikizane.
Hakuna kitu tunaongea na huyu.
Tunaweza ongea.
Hakuna kitu tunaongea.
Tunaweza ongea. Wacha kaa wazimu hapa.
Boss, Mike. No, Mike. Sasa, mimi madam.
Wewe funga mdomo wewe. Sio ndo ilikuwa furaha yako?
Furaha yangu gani?
Yaani, unachekesha nani?
Furaha yangu gani? Na sasa utulie. Sio nataka kunipiga.
Nitulie nini? Umefurahia?
Utulie kwanza.
Umefurahia nyumba umefurahia?
Nataka kunipiga. Mimi sijafurahi.
Umefurahia nimeachwa? Hiyo ndo furaha yako?
Okay. Pole. Pole.
Hiyo ndo furaha yako?
Pole.
Furaha yako ni ati ni kuona familia boma. Unacheka nini?
Sasa
Unaona ikiwa funny sana, si ndio?
nani ndarudia nguo?
Naweza irarua. Naweza irarua.
Tutakosana wewe, tutakosana. Hebu enda.
Tutakosana nini?
Hebu enda. Hebu enda. Nipe mic yangu na uende.
Chukua hizi takataka zako. Tutapatana wewe.
By the way,
Nimekupatia siku ngapi?
nilikutana na daktari. Niliona daktari nikamkonda. We, hello.
Nakwambia nimekupatia wiki. Tuone kama utakuwa.
Hello.
Tuone kama utakuwa wewe.
Hello. Thank you so much, my people. Ah, sasa sijui jamaa ameenda aje. Hebu angalieni jamaa bwana, sija akajitupa na huko. Ako na hasira mbaya. So guys, hata nyonga tu hiyo kitu. Sina kitu ya kusema. Yes.